Simba na robo fainali nilikwambia mapema. Ni sawa sawa mtu sehemu unaokaa wewe mlango unaoingilia huwezi kuusahau. Hata wewe umelewa. Utawaambia tu jamani nifikisheni mlangoni kwangu, nifungulieni niingie. Umenielewa? Jana niliwaambia baadhi ya watu, sisi tulikuwa inawezekana pale angecheza Ahmed Ally, umenielewa? Angecheza Mo pale mbele, yani basi tu. Simba jana walikuwa wanataka kusuluhu, mama akapiga simu. Hivi nyie mna adabu we? Tanzania itazalilika.
Kutoka kwenye kikao cha CCM.
Nakwambia nakupa siri hiyo kutoka Dodoma, mama akapiga simu. Mna adabu. Tanzania itazalilika, nataka goli mbili tu. Ili hela ya mama ipo nyingi huku. Si umeelewa kaka? Mfumo aliocheza wale mabwana jana ndio mfumo aliocheza juzi. Yanga hawana mbinu wa kichacha kaka, nilikwambia wataanza kuambiana oh, nani hajui tayari Boka hajui mpira. Sio kauli zao, Boka hajui mpira. Diarra kuna muda alitaka amnase kofi Aucho, anamuuliza unalala kitu gani, tushafungwa nyanyuka. Mpira wa wapi huo? Diarra kuna muda alitaka akacheze striker golini akae yeye, ndio maana yule bwana baada ya kumwona kazidi akaagiza lile kombola. Washukuru kile kizizo alichokiweka golini. Alafu usichokijua wale mabwana walishindwa kuhama na kidude chao. Lile goli aliloweka kuna kitu alikiweka.
Okay.
Baada ya pale Kibwana Shomari akamwambia wewe ndio bidi utoke nacho, kakisahau. Goli haziingii.
Kwa kuna vitu vilisahaulika goli.
Wanajua walichokifanya. Nikakwambia kuna Mungu na waganga wa Bagamoyo. Sasa hivi watu waulize wanahamia uwanja gani? Viwanja vipo vingi, kuna uwanja wa Bunju hapa Simba upo, tutawapa. Kama atajisikia kwenda Zanzibar, fumillahi taala, lolote baya liwakute, watajua wenyewe. Wakifukuzana shauri yao wao na timu yao. Sasa hivi hatua walofikia wanatamani atamwambia engineer, we mwenyewe kwanza mwizi tu. Sio, umenielewa? Wanatetereka, hawajui pa kushika. Kauli kila siku wanatoa wao. Mara sijui udugu, mara sijui nani, majina kibao, nyie wezi. Zungumzeni kauli moja tu, ubaya ubwela kaka, ubaya ubwela una mambo mengi.